انا لله و انا الیه راجعون.
Khamenei aliyekuwa na umri wa miaka 86 amekuwa kiongozi wa pili mkuu tangu mapinduzi ya 1979 baada ya kifo cha mtangulizi wake Ruhollah Khomeini. Baada ya kifo cha mtangulizi wake 1989, kiongozi huyu mkuu mpya alionekana na wengine kama ana rekodi dhaifu katika masomo ya dini, na mwenyewe alikiri hilo katika hotuba yake ya kwanza madarakani. Kama kiongozi mkuu alikuwa akidhibiti siasa za nchi, jeshi na taasisi za kidini za Iran, ikiwa ni pamoja na kutoa mwongozo wa uhusiano wa masuala ya kigeni. Baba yake alikuwa kiongozi wa kidini wa Shia, tawi kuu la Kiislamu nchini Iran. Khamenei alizungumza sana utoto wake kama alikuwa masikini lakini mcha Mungu, akisema mara kwa mara hakula chochote ila mkate na zabibu. Khamenei katika utawala wake alibana sana upinzani. Kwa upande wa silaha za nyuklia, alizitaja silaha za nyuklia kuwa si za Kiislamu na mwaka 2003 alitoa fatwa, yani tafsiri ya sheria za Kiislamu, dhidi ya kuzitengeneza. Hata hivyo, Israel na mataifa ya Magharibi hazikuamini. Maisha ya Iran yanatawaliwa na sheria alizoziweka. Ni wachache sana wanaoweza kusema ni mabadiliko gani yatarajiwe.